Nimeamini ule msemo unaosema kikulacho kiungoni mwako. Wewe wa kumchukua mume wangu Baba Kibwana na kumfanya mume.
Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Mzee. Myangu kwa kumgunda kwa kalagala. Eti kalagala. Mwenzangu ipo shamba huko kadondoka. Kwanza ni asafa ilikuwa anakuja kwako. Bahati nzuri tumeona na hapa. Naomba msaidie mzee wangu.
Shamba gani?
Ipo shamba huko.
Alafu kijiji hiki bwana kina matatizo hiki. Sio matatizo yatakusha lini.
Twende.
Zero. Hakuna watu wabaya katika dunia kama wanadamu.
Wewe bwana wewe.
Japokuwa sisi Mungu ndo katuweka ni watu wa kwanza kutuumba.
Ndio.
Ili tujitulize vitu vyote vilivyomo katika hii dunia. Lakini sio wazuri sisi bwana.
Shem, vipi? Maana umetoka hapa kwenda kufuata unga dukani. Lakini cha ajabu umerudi wewe tu huna unga. Alafu kama umevurugwa. Wakati mimi nilikwambia uwahi kwenda urudi ili ulete unga nikupikie chapo mimi ni wenzangu nyumbani.
Shem, nilichokutana nacho huko, yani bora nimeze bomu hili nipasuke,
Hili shamba lina ugomvi kati ya mkulima huyu mwenye shamba na mfugaji. Mfugaji aliingiza ng'ombe huko. Mwenye shamba akaja zikuta ng'ombe akazikamata. Wakaenda kwa viongozi wa kijiji. Kufika kule yule bwana mwenye mifugo kapewa faini, kapigwa faini ya shilingi 500,000. Lakini angalia kitu alichokifanya. Ameondoka, amekwenda kutafuta mtaalamu. Hiki kitu alichokiweka hapa kina thamani ya milioni 2.
He, nacheka kama mazuri. Shem, sasa wewe ukimeza bomu si unakufa?
na ni bora nife kuliko ni manyanyaso na mateso nayapitia. Shemeji yangu,
Mateso gani huko? Au kimekukuta nini huko?
dada yako anaenda kunifanyia vitu kama hizi kweli? Mama Kibwana, mama Kibwana.
Anachukua unga anamwaga.
Amemwaga unga?
Amemwaga.
Kiukweli hayo ni mapenzi yenu. Mimi siwezi kuingilia mapenzi, maana mapenzi hayaingiliwi. Sasa kama mke wako amemwaga unga, na mimi ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiria hapa ili nipike niondoke zangu. Basi acha mimi niende, mboga nishakupikia ipo ndani. Kama utakula hivyo hivyo, hiyo ni juu yako. Shika mwiko wako mimi niondoke zangu.
Huyu Makibwana huyu. Hivi huyu mwanamke anatafuta nini mimi kwa kweli? Ha? Anafanya vitu kama hivi kweli? Kumpenda kote na kumpenda kweli?
We bwana we.
Sasa hebu niambie, binadamu ana akili?
Hapo akili mwabule, eti mwabule hakuna.
Hakuna. Ndicho alichofanya hapa mfugaji. Na hiyo tarehe hiyo ambayo wameidiana kulipwa hizo pesa ilikuwa bado. Sasa alichokifanya hapa, anajua kwamba muda wote mkulima ataingia huko. Atakuja kulima au atakuja kama hivi kung'oa miogo au kuvuna mbaazi, akaweka kile kitu. Sasa hii ni kwenu ninyi ni nusura, sababu nyinyi sio wenye shamba. Ninyi mmetumwa tu kuchimba huyu muogo. Na ndio sababu Abu bana kakanyaga hapa, kimemrusha kama kupoteza fahamu.
Sasa wewe mzee hapo unanichanganya kiukweli. Ukweli kusema. Sisi nani wa vibarua. Ili shamba la mwenyewe. Na huo mzigo unaosema kategewa huyo. Sasa inakuwaje hilo dude litukute sisi?
Yule mfugaji kanuia mtu yote atakayeingia hapa shamba, lakini hasa kanuia mwenyewe mkulima wa shamba hili. Lakini ninavyokuambia tena, kama ingekuwa ndio mwenye mkulima, Wahindi wanasema kuishi na hii
Sasa tunafanyaje hapo?
yuko salama huyu bwana, hajakufa, ni mzima tu.
Nashukuru hapo mzee, nashukuru.
Umesikia mzee?
Kwa hiyo ni mwinue sasa.
Subiri kwanza.
Teddy,
Abe mume wangu,
kuna kitu mimi nataka nikuulize na ningependa nipate majibu sahihi sana. Naomba nikuulize. Hivi nyie hapa kijijini kwenu mlishawahi kugombana na mtu yeyote au kuwa na uhasama na mtu yeyote?
kwa nini unauliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu inavyoonyesha dhahiri nyie mna maadui wengi sana hapa kijijini kwenu.
Nikwambie kitu. Chimba hapa.
Mimi?
Chimba haraka sana hapa.
Wewe toa mguu.
Wewe mwache. Sio huku, hapa. Nimekwambia hapa, hapa Miziro. Hebu punguza bana utani wako bana huo.
Mama!
We.
Kivipi mpenzi?
Mimi leo hii kuzungumza na wewe nilifuatwa na wachawi wa kijiji hiki na wameniambia wananipa masaa 24 niwe nimeondoka katika kijiji. Endapo nitang'ang'ania kubaki ndani ya kijiji hiki, basi nijue nimetangaza vita ndani ya kijiji hiki.
Uenda wapi sasa wewe? Mwisho pia utahitaji kwenda chooni, pumbavu wewe. Tulia hapo.
Sawa. Tulia mimi.
Binadamu. Kweli binadamu wabaya. Kalundule. Haya. Mapoe kijana huyu. Junior, nataka uamke haraka sana. Unakwenda wapi?
Wewe tulia wewe, unakusebu sebu.
Unakwenda wapi?
Wewe una wasiwasi wewe.
Hebu tulie, simama vizuri.
Tulia Junior. Upona kamanda, babu kubwa hilo huko.
Nini?
Tulia basi, mbona una wasiwasi?
Nataka akili yake irudi kama zamani, asipepesuke na wala asipate madhara yote. Zero.
Hizi unaziona? Hizi ngapi? Junior, hizi ngapi?
Mbili.
Au
Asante sana mzee Kamba.
mzee Gangwe. Haki ya Mungu.
Nashukuru sana.
Hayo yote kanataka Kamswaki. Kamswaki alijiunga kwenye kikundi cha wachawi kisa tu mali. Sasa hizo mali zenyewe hajapata, kaambulia mateso.
Sikilize Teddy, ulichozungumza ni cha kweli kabisa, lakini hilo la mswaki liliisha muda kabisa, ila sasa hivi si la mswaki, ili linamhusu kaka yako, tena huyu anayejiita kiboko ya wachawi, kwa sababu toka afike hapa kijijini kwenu au afike ndani ya mji huu amekuwa akiharibu sana kazi za wachawi, jambo ambalo limefanya kutangaza vita nyie na wachawi.
Sasa mpenzi, hapo wewe unatusaidiaje? Maana inavyoonekana una nguvu nyingi kuwashinda wachawi.
Hilo limeisha. Bila shaka nadhani unafahamu, kwa sababu Waswahili husema ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo kwa vile mimi nimekupenda wewe Ndio maana nimeyafanya haya yote. Sasa basi, unajua Waswahili wanaosema vita ya panzi furaha kwa kunguru. Kwa hiyo mimi na kaka yako ni panzi, alafu wachawi ni kunguru. Sasa endapo mimi na kaka yako kama tutaendelea kupigana vita, basi wachawi watakuwa wanatuchukua mdogo mdogo, na sidhani kama tutakuwa tunajenga, bali tutakuwa tunabomoa. Kwa hiyo naomba ukae na kaka yako na uzungumze naye.
Kuhusu hilo hata usijali. Mimi nitamuita kakaangu, tutakaa, tutaongea kuhusu hilo. Ila ninachokuomba tu unisaidie.
Endapo kama tutaungana mimi na kaka yako, yeye akatumia Biblia zake na imani yake, na mimi nikatumia tunguli zangu, hasa na tunguli inaitwa sobingo. Hiyo hatari hiyo, nikipiga chuma wachawi wote wanatulia.
Kama nakuona vile. Kuhusu hilo usijali. Mimi nitaongea na kaka mpenzi, kwanza nitangulize, ndio maana nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Uzuri sio wa nje tu, hadi ndani.
Inaonekana.
Odi mama mkubwa. Mama mkubwa, odi.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba, kwema nyumbani.
Ila anachokifanya mwanao Emi sijakipenda aslani. Hivi una habari Emi anaishi na baba Kibwana?
Emi anaishi na baba Kibwana? Unajua siamini haya unaoniambia. Ni nani aliyekwambia kama mdogo wako Emi anakaa na baba Kibwana?
Mama mkubwa, sio mtu kaniambia. Mwenyewe nimemkuta pale anamtengea chakula, wanaitana mume na mke. Mama mkubwa, huyu mwanao
Hivi Emi hajui kama wewe ni ndugu yake? Halafu sisi kwetu mtu na ndugu yake hawakai na mwanamume mmoja. Sisi kwetu tunaita fuzi moto, tutakufa wote mwanangu. Ikiwa ni kweli Emi anafanya hivyo, hatuwi wazima, tutakufa.
utakachomfanyia mwanao atajuta kuzaliwa.
Sasa mwanangu, hayo ni ya dunia tu. Emi atabaki kuwa ndugu yako na mume atabakia ni mume. Uamuzi utakayouchukua kwa mdogo wako utapata hasara wewe, na sote tutakuwa hatuna mtu. Sasa ninachokwambia, usichukue uamuzi mbaya kwa mdogo wako. Jua yule ni ndugu yako, atabaki kuwa ndugu yako tu. Ukimuua utabaki peke yako.
Kwa hiyo mama mkubwa, hili jambo wewe linakufurahisha?
Fikiria niliyokuambia. Mume akikuacha kakuacha, lakini ndugu mtabakia kuwa ndugu. Nyinyi mko wawili. Akiondoka mdogo wako utabakia peke yako.
Sawa mama mkubwa, mimi nimekuelewa. Wewe endelea kufua, mimi ngoja nirudi nyumbani.
Sawa mwanangu, lakini naomba kuwa na moyo huo.
Haya mama mkubwa, mimi naondoka.
Huyu mtoto uamuzi anayeuchukua ni mbaya sana. Endapo atamchukua mdogo wake amtekemeze afe, sasa atabakia peke yake. Halafu huyu baba Kibwana huyu naye mwanangu anamuona ni mwanamume bora zaidi, lakini kumbe kwake ni mbaya. Kitu tutafanyia kazi ikiwa sisi ni ndugu.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule,